Hi ladies and gentlemen. So guys, unaona pale Kware, nataka kuwaelezea vile hiyo mili iliweza kupatikana pale Kware Pipeline Ward Embakasi South. Sasa guys, ilikuwa hivi. Kuna huyu dada ambaye anafahamika kama PERIS KEAH ANDIKA. PERIS KEAH ANDIKA anasema alioteshwa kuhusu dadake ambaye ni Josephine, na hiyo ndoto ikamkujia, na hiyo asubuhi akaamka akaenda mahali kwa mlima. Sijui kama mliona kwa Citizen vile alikuwa anaelezea, but naendelea na kumtafuta. Kama nitapata chance ya kumpata tutafanya show na yeye. So anasema PERIS KEAH ANDIKA, PERIS KEAH ANDIKA anasema ya kwamba sistake alimkujia akamwambia, kwa nini watu wakikuja kwa nyumba unawadanganya? Ndio sasa akaambiwa na Josephine. Josephine ndio alikuwa amekufa. Sasa Josephine ndio alikuwa pale Kware, alikuwa amedampiwa hapo kwa hiyo dump site. So PERIS KEAH ANDIKA ni sistake Josephine. Sasa akamkujia akamwambia, unajua niko kwa baridi, nasikia baridi. Kwa nini watu wakikuja kwa nyumba unawadanganya? We guys, kuna mimi I believe kuna watu wengine, guys, God can talk to you through dream. Mungu anaweza ongea na wewe, Mungu anaweza kukuongelesha kupitia kwa ndoto guys, lakini sio watu wote. But hii kitu nitaipea itakuwa 50-50. Mimi na share maoni yangu. Sasa huyu PERIS KEAH ANDIKA ndio alifanya Wakenya wajue kama pale kuna miili. Lakini guys, lakini nataka tujiulize sisi, na nataka tu, kama inawezekana PERIS KEAH ANDIKA aende tena aoteshwe, Josephine amwambie ni nani aliyewaua hao watu na kwa nini aliwaua. Juu PERIS KEAH ANDIKA alisema sistake alimwambia kwa nini mnaniacha hapa kwa baridi na nimedungwa visu kwa nini, kwa shingo na kwa kifua. Okay. Sister ya Josephine ambaye ni PERIS KEAH ANDIKA alisema mili yenye ilitolewa siku ya kwanza ambayo ilikuwa 9, sistake hakukua. Mili yenye ilitolewa siku ya pili ilikuwa ngapi by the way? 5, sistake hakukua. Jana kulitolewa mili sijui ilikuwa 3 ama ni miwili, sistake bado hakukua. So my question is, is Josephine still going to communicate na sistake tena? Guys, maoni yangu ile ingine yenye nafikiria, and I'm sorry to say this guys, tuna share tu maoni. Maybe PERIS KEAH ANDIKA maisha yake inaweza kuwa hatarini, ama maybe kama ni ukweli wa mambo anaweza tafutwa pia yeye wamumalize. Again guys, maybe huyu Keah ni kama yeye ndio alitumika kuonyesha watu hapo kuna watu wameuliwa, ama maybe alitumika akapewa pesa mingi aende tu aseme kitu. Guys, wacheni niwaambie, kuua mtu sio kama kuua mende ama kunguni. Usiwahi cheza na damu ya mtu guys. According to me naona ni kama hizo spirit zao watu wenye walikuwa wameuliwa wote zilianza kusumbua wauaji wenye waliwaua, zikawasumbua zikawasumbua mpaka yani, unajua hii kitu nasikia ni cult na nasikia watu hawajaanza kukufa saa hii, lakini according to me guys, naona ni hiyo spirit yao watu wenye wametupwa pale ilisumbua wale wauaji, nao wauaji maybe wakatumia huyu dem kukuja kusema wako mahali fulani. Kwa sababu guys, mimi by the way, ile tribe napenda sana ni Waluhya. Waluhya nawapendeanga kwa sababu naonanga hata sanduku saa ingine inakataanga kwenda kabisa. Unaona mtu amekufa maybe kama aliuliwa, anakataa hata kuingia kwa gari, anakataa hata Unapata hiyo gari hata kama hiyo sanduku imeitikia kupanda hapo, hiyo gari hata mnapata haiwezi songa. Hizo vitu nimeziona kwa Waluhya, na sijui kama huyu PERIS KEAH ANDIKA ni Mluhya ama ni mkabila gani. Lakini guys, ukifuatilia hii kitu, unajua nyinyi hamwezi elewa guys. Mimi nilikuwa hapo nikajionea, siku ya pili nilikuwa hapo nikaona mwili. Siku ya tatu nimekuwa hapo, ile mwili ilikuwa kwa barabara nikaiona, na hiyo mwili ilikuwa ya white kabisa, ilikuwa ya white kabisa, alafu ilikuwa imefura, haikukuwa na macho, haikukuwa na private part. Hmm? Mimi nikaiona, mimi sidanganyi, jana ilikuwa Sunday na nikaonyesha hata watu wenye tulikuwa live na wao, na hata saa hii naenda hapo tena nikawaonyeshe vile ground iko. Lakini guys, wacheni niwaambie, hii kitu sio rahisi. Sio mtu mmoja alifanya hivyo, ama watu wawili ama watu watatu. Na swali yenye najiuliza ni kwa nini wote ni wanawake? Ni kwa nini wote ni wanawake guys? Ama maybe kuna parts of the body za wanawake zenye zinatakikana zinaenda kuuzwa mahali pesa mingi, ama maybe mtu anazitumia anatajirika, na mnaweza shtukia sana mkipata hata ni pastor preacher alifanya hivyo. Hmm? Yaani guys, usiwahi cheza na damu ya mtu. Damu ya mtu inaweza kukusumbua mpaka we mwenyewe ukajiua. Hmm? Hao watu ni wengi. Watu wametolewa siku 3, watu wamekuwa wakitolewa, na msidanganywe. Mimi nitaenda hapo personally mkajionee. I will sacrifice my time, I will sacrifice hata kama nitaenda nirushwe matear gas huko, nitasacrifice as long as nataka wale watu wenye wako outside Kenya waone what is happening in their country. I'm just sacrificing for the sake of Kenyans who are working outside ama who are living in outside Kenya, ndio wajionee Kenya yao vile imechafuka. And guys, hiyo mili kama sio huyo dem, kama sio PERIS KEAH ANDIKA kusema ameota, munaona kama hiyo mili ingeozea hapo, alafu kunyamazwe hivi. Alafu guys, kitu ingine, munaona kama hiyo mili bado walikuwa wanarusha watu hapo, ama nyinyi mnaona aje? Maoni yenu ni gani? Ni kama wamekuwa tu wakirusha watu hapo, watu wanakuja wanaozea hapo, ama inakuaje? Na guys, again, do you think PERIS KEAH ANDIKA she is safe wherever she is? Do you think she is safe? Do you think ametumika tu na wauaji kukuja kudanganya, ama do you think alioteshwa cha ukweli? Juu mimi hapo na siwezi, niko 50-50. Siwezi egemea upande mmoja. Hmm? Guys, hebu toeni maoni yenu, hebu tusaidianeni hii kitu. Ni kama watu wamekuwa wakirushwa tu hapo, ama imekuwa first time. Na niwaulize, ni kwa nini walikuwa wamekatakatwa, wamekatwa kichwa, mikono, yaani wamekatakatwa kama kuku alafu wakapangwa kwa gunia? Ni kwa nini? Eh? Do you think huyu PERIS KEAH anapaswa kukuwa rewarded? Rewarded as in, I think she is our heroine at the same time, and at the same time she's the first suspect. Guys, what I can say, kuna Pastor Mackenzie ako jail saa hii. Does it mean maybe huyu, unajua hii kitu ni 50-50. Mimi sisemi naegemea upande mmoja, na natoa tu maoni yangu guys, msinitusi. So ni kama PERIS KEAH ANDIKA ni kama alitumika kama tu Pastor Mackenzie ule wa Shakahola. Hmm? Ama inaweza ni kama alipewa pesa mingi. Imagine sistake Josephine anamkujia kwa ndoto anamwambia, "Sis, kwa nini watu wakikuja kwa nyumba unawadanganya? Sis, nitoeni kwa baridi, niko kwa baridi, nimedungwa dungwa shingo, nimedungwa dungwa kifua." Nyinyi mlisikiza hiyo video vizuri kweli? Jesus.
Mimi naomba kama itawezekana, ama kweli ama maybe aliambiwa mpaka wauaji, lakini anaogopa. Sometimes unaweza shtuka ukose, hey, sasa nitasema nini? Imagine mtu wenu, you have been searching for your sister and all of a sudden anakukujia kwa ndoto na ile kitu anakwambia unaenda unapata ni kitu ya ukweli. Juu aliambiwa enda hapo kwa mlima, akaenda kwa mlima akaambiwa utaona wanaume watano wamesimama hiyo side, na hivyo that is exactly what, guys, hii kitu mimi inanishinda, inanishinda na kutoka hizo mili zianze kutolewa mpaka leo PERIS KEAH ANDIKA hajapata sistake Josephine na hajamtokelezea tena kwa ndoto. What will happen? Okay guys, for those who maybe might be asking about hawa watu watajulikana aje, nini za vidole ndio zitachukuliwa na macho kama wako na macho na nywele. Most of the time inachukuliwangwa DNA inafanyangwa kwa nywele, macho na makucha. If kama wako na hizo vitu watajulikana tu ni watu wa kina nani. Lakini guys, ni uchungu sana kwa sababu hao watu hata uwezi jua hata hawana sura, huwezi jua kama yani yes watapata watu wao, lakini hawatajua yani unajua saa zingine hata hakuna haja ya kuview mwili juu sasa kama ni watu wamekatakatwa ni watu wenye wamefura, alafu apart from kufura wako na nini inaitangwa aje, wamekuwa white. Yani hata mtu haezi, mimi hata kama mimi hata ndio maana mimi napenda Waislamu. Ni mtu akipatikana kama amekufa anachimbiwa shimo wanamzika immediately. I wish kama hizo mili zenye ziko hapo zikipatikana zilikuwa tu zinazikwa immediately. You guys, they are traumatizing. You can imagine kama familia itapata, yes, huyu ni mtu wetu, alafu waende wapewe huyo mtu. Yani huyo mtu hata alikosea nini? What did she do? Aliua mtu? Alifanya nini? Alafu before hata hivyo alifanyiwa nini huyo mtu? Yani walimtesa sana, ni kama hao watu ni kama yani watu wenye wanasema ati hao ni watu wenye walikuwa kwa maandamano. Guys, I somehow disagree with you. Juu why is it that ni all ladies? Na mimi hata si wenye walikuwa wanavunja maduka niliona walikuwa nini, walikuwa gentlemen. But hapa ukiangalia ni wanawake tupu. Wenye mnasema hao watu ni wale wenye walikuwa kwa maandamano, are you trying to hide something? Because for me I simply disagree with you guys. Hao watu hawakuwa kwa maandamano. Okay, wacha tuseme tu walikuwa kwa maandamano, ni wale wenye walikuwa kwa maandamano wakauliwa wakatupwa huku. Okay, what about huyu mama mwenye alikuwa na mtoto kwa gunia moja? Mtoto pia alikuwa kwa maandamano. Hmm? Mtoto, yani hata ndio maana hizo spirit zitasumbua wauaji mpaka wajitokezee. Juu guys, yani wanaua mpaka mtoto innocent. Mtoto amekukosea nini? Mtoto ajuangi kitu. Mtoto amekukosea nini? Unajua kama tungepata mwili mmoja tu hapo kwa hiyo damu, ingekuwa at least maybe tumesema ameuliwa na bwanake, ama maybe ameuliwa na boyfriend, ama maybe amefanyiwa tu tabia, ama maybe ameibiwa akatupwa na huko. Lakini ni watu wengi. Hata Kenya huwezi jua kama uko safe. I personally, unaona mimi nakaanga wapi hapa peke yangu, siwezi jua kama niko safe hapa. Aya, so most of the time mimi napenda but I like most of the time mimi natumianga gari. Napenda tu kutembea na gari yangu na hakuna mtu anajua number plate yangu apart from my mom and my sis. Lakini kama nitakuwa natembea naked, sijui yani kwa barabara nikiwa tu hivyo kwa barabara, I don't know whether I will be abducted. Hmm? Are we ladies in Kenyan, ladies in Kenyans, are we safe? We are not safe. Ladies, we are not safe. Saa hii kuna huyo mwingine ameuliwa nini? Anaitwa Eileen Cherotich wa Nakuru.
Wa Rift Valley College ameuliwa. Hata na acheni nawaekea story yake guys. Tuonane kwanza next video. Acheni niende nikawaekea hiyo story yake kwanza. And subscribe, share, like and turn on the notification bell. Usisahau kuacha comment hapo chini.